Baba yetu wa mbinguni, jina lako likatukuzwe tena. Baba yetu wa mbingu na nchi, ufalme wako uje tena, mapenzi yako tena yakatimizwe. Asante kwa Jumatatu nzuri, asante kwa wiki iliyo njema kabisa. Utukufu wote ni wako na nguvu, mapenzi yako tena yakatawale. Limidiwe jina lako, mfalme wetu na Mungu wetu, utukuzwe wewe, mioyo yetu ikufurahie, mioyo yetu kuabudu. Asante kwa rehema, asante kwa neema. Ninaomba damu yako itutakase, itusamehe, ituoshe kabisa mioyo yetu katika wiki hii tena, katika wakati wote, kwa siku zote. Naomba utakaso wa damu yako. Takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu ndani mwetu, utuoshe kabisa na kutupa nuru yako tena. Naomba e Bwana, tuende katika mapenzi yako tu, kila mmoja katika malango yetu, katika maisha haya. Bwana Yesu, ni neema yako na huruma zako, tufadhili tena watoto wako na watumishi wako. Kwa jina la Yesu, angazia Baba nuru ya uso wako, fadhili zako ziwe nasi na mapenzi yako yakaendelee kutawala na kutimizwa katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu, lenye uweza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako na mema ambayo umeandaa na kuyakusudia kwa ajili ya wakuaminio. Tawala wewe, miliki wewe, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amina. Mungu wa baraka akubariki, Mungu wa neema akupe neema. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa mtu wa Mungu, mtoto wa Yesu, mtoto wa Mungu, endelea kutembea mapenzini mwake katika uwepo wake. Endelea kumgoja Bwana, endelea kumgoja kwa sababu yeye yupo na ana kusudi jema kabisa kwa utukufu wa jina lake. Na mapenzi yake yakaendelee kutimizwa sasa na wakati wote na katika wiki hii. Shukuru Mungu, endelea kuweka moyo wako kumshukuru. Jitahidi tu. Yako mengi mengi ambayo yanatuwinda, yanatushambulia, lakini endelea kutengeneza mahali na moyo wako kumtukuza Bwana, kumtumikia Yesu. Bwana akupe furaha na ushindi katika jina la Yesu wiki hii yote. Karibu tupate neno la Mungu. Roho Mtakatifu, naomba tuongoze katika kujifunza. Hatuwezi chochote bila wewe katika maandiko haya matakatifu. Ni wewe Mtakatifu unaweza kutufundisha, kutuonyesha, kutufunulia kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Asifiwe Bwana. Karibu tuendelee wapendwa wana wa Mungu. Tulikuwa tunajifunza juu ya umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa tuingie upande wa pili, tuingie sehemu nyingine ya pili kwa maana ya matokeo mabaya baada ya kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Matokeo mabaya baada ya kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu au kutokujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna matokeo mabaya kutokuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna matokeo mabaya kutokuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna matokeo mabaya kabisa au matokeo mabaya baada ya kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Acha tuanze na hapa tena, alafu nitasoma maandiko mengine baadaye. Lakini tuanzie na hii, utakuwa unaikumbuka katika Galatia 6. Galatia 6 mstari ule wa 8 anasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Unalikumbuka andiko hili? Ni andiko moja ya muhimu sana lenye ufunuo sana na kitu kikubwa sana kwa watu wote duniani. Anasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika huo mwili anatarajia kuvuna uharibifu. Anayepanda bila Roho Mtakatifu, maana yake aliyekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, akaongozwa na mwili, akili, akaongozwa na kingine chochote nje ya Roho Mtakatifu, chochote nje ya Roho Mtakatifu, basi huyo Biblia inasema, maandiko yanasema atavuna uharibifu. Lakini yeye anayeongozwa na Roho Mtakatifu lazima atavuna uzima wa milele, atavuna baraka, atavuna mema. Kwa hiyo hasara iliyopo na matokeo mabaya, kwa sababu kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa 7, Galatia 6:7 anasema msidanganyike.
Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo kuna matokeo baada ya kupanda, lakini tumepandaje? Umepandaje? Umeoteshaje? Na ni mbegu za aina gani, za namna gani? Nini kitazaliwa katika hayo uliyoyapanga, unayokusudia? Nini kitazaliwa? Ndio sababu ni vizuri kupanga na Roho Mtakatifu, kutembea na Roho Mtakatifu. Yesu awe kiongozi wetu na msaada wetu wakati wote. Usitarajie kuvuna uharibifu, hebu tarajia kuvuna mema, tarajia kuvuna uzima na baraka tele. Jina la Yesu litukuzwe sana. Yeye apandaye kwa mwili, katika huo mwili atavuna mabaya tu, wala hakuna mema, wala hakuna mazuri, wala hakuna faida. Kupanda kwa mwili ni kuvuna hasara. Utakula hasara kabisa, utakula matatizo kabisa, utakula shida tu, hautafanikiwa. Na mafanikio ya mwili ni ya kitambo sana, kidogo tu. Utafurahia kwa muda kidogo, utafurahia kwa muda kidogo, lakini matokeo au apandaye kwa Roho, matokeo yake ni ya milele, matokeo yake ni ya milele na yana furaha ya milele. Lakini matokeo ya mwili ni ya muda mfupi na matokeo yake ni mabaya milele. Mabaya milele. Kuna mabaya milele, kuna mazuri milele. Mazuri milele tunayapata katika Roho Mtakatifu au kwa Roho Mtakatifu. Jitahidi, songa mbele katika Yesu. Twende tuone Luka 19, Luka 19, 26 na 27. Yesu anasema nini tena hapo? Kuna kitu Yesu anatuambia hapa katika Luka 19 na mstari ule wa 10 na mstari ule wa 26, Luka 19, 26, 27 anasema, nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu, mwachinje mbele yangu. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Ukisoma maandiko mengine, hiyo mistari mingine hapo nyuma, utaona kabisa. Mimi nimeokoa muda tu kwa kusoma hiyo michache miwili, lakini hii ni inaeleza habari ya wale waliopewa talanta, waliopewa kila mmoja sehemu yake, na walitakiwa kufanya walichoambiwa wafanye. Alafu ukiendelea sasa ndio unakuta anaeleza huku mbele mambo yaliyotokea baada ya huyu kutokukubali maagizo aliyopewa na Bwana. Sasa ninachotaka kutuone hapa ni hiki: wale wasiotaka ni watawale au ni waongoze, wale waliokataa kuongozwa na Bwana wakajiongoza wenyewe. Agizo ni kwamba waletwe hapa wachinjwe mbele yangu. Maanake ni maangamizo. Ndio hilo jehanamu tunayosikia, jehanamu, jehanamu, ndio ile maangamizo tunayosikia, au ndio tunayosema kupanda kwa mwili ni kuvuna maangamizo. Waleteni mwachinje mbele yangu. Maana yake matokeo ni mabaya baada ya kukataa kutawaliwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu, kukataa kuongozwa na Bwana. Kinachokuja kutokea ni matokeo ya namna hii. Anasema waleteni mwachinje mbele yangu. Kwa nini? Walikataa uongozi au utawala wa Roho Mtakatifu. Walikataa utawala wa Roho Mtakatifu. Walikataa utawala wa Bwana Yesu. Ukikataa utawala wa Mwokozi, maanake ndio umekataa utawala wa Roho Mtakatifu. Ukikataa utawala wa Roho Mtakatifu, umemkataa Yesu, umemkataa Mungu. Ukimkataa Mungu ndio umemkataa Yesu. Ukimkataa Roho Mtakatifu ndio umemkataa Mungu, sababu Mungu ni Roho, tena Roho Mtakatifu. Yesu ni Roho, Roho Mtakatifu. Yesu ni Mungu, ndio huyo. Ukikataa, maanake umeandaa machinjo mabaya, mateso mabaya, unajiandalia mwenyewe. Na Mungu ameachilia neema yake ili tusaidie, wala Mungu hana shida na sisi, sisi ndio wenye shida. Mungu yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutuponya, yuko tayari kutuokoa, yuko tayari kabisa. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5 Thesalonika wa kwanza 5 mstari ule wa 3. Thesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 3 anasema wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Unaweza ukaendelea hata mistari inayoendelea. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwajie iwapate kama mwivi. Kwa anasema mstari wa 5, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Hata ukiendelea mstari wa 6, anasema tusilale usingizi. Ukiendelea mstari wa 8, lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi. Mstari wa 9, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira. Mstari wa 10, ambaye alikufa, yani Yesu Kristo, kwa ajili yetu. Shalom. Anasema wakati wanaposema iko salama na wako na amani, kwamba tayari wako sawa. Unajua mwili unadanganya, eh? Roho ya dunia inadanganya, shetani mdanganyifu. Anaambia jitupe chini nitakupa, angalia miliki yote, angalia fahari yote nitakupa ukinisujudia. Shetani anataka umsujudie, kwa sababu tunaposema shetani maana yake mwili pia unashirikiana. Shetani anautumia mwili, anautumia mwili wako, anataka kutumia mwili wa mwanadamu kuleta uharibifu. Sasa anasema kwamba wakati wanaposema sasa tuna amani, tuko salama, tumeshinda, hakuna shida bwana, hakuna shida, wanadanganyika hivyo, ndipo uharibifu unakuja kwa ghafla. Hayo ndio matokeo mabaya. Haya ni matokeo mabaya yote haya ukiangalia, yanaeleza juu ya haya yote yanaeleza juu ya matokeo mabaya. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu unatokea. Matokeo mabaya ni baada ya kukataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na sababu anasema sisi sio wa usiku, sisi ni wa mchana. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru, sisi tumekuwa wana wa nuru. Yaani waliokubali kuwa wana wa nuru, nuru inawaongoza. Roho Mtakatifu ana nuru. Roho Mtakatifu ana nuru. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, nuru hakuna. Ni vurugu, ni giza, ni kelele, ni magomvi, ni shida tupu. Matokeo mabaya ni mengi kwa waliokataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini waliokubali basi wana neema sana sana sana. Mungu atusaidie. Haleluya sana. Anasema wakati wanapofikiri ndiko wako salama, wako salama, ndipo uharibifu mkubwa utakapowajia, ndipo uharibifu mkubwa utakapowatokea, ndipo uharibifu mkubwa utajitokeza, nao wataingia kwenye taabu na shida. Isaya 60. Tuone tena maandiko matakatifu hapa katika Isaya 60. Isaya 60:12. Isaya 60 na mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe. Isaya 60:12 anasema, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, naam mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Hapa maana yake anaeleza wale ambao Mungu aliwaweka au ambao Mungu ametaka wawe kiongozi au mfano wa wengine duniani, wakikataa maongozi ya wale ambao Roho Mtakatifu anawaongoza, anasema watapigwa kabisa. Wasiotaka kukutumikia wataangamia, naam mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Lazima tukubaliane na kile ambacho Mungu alikianzisha. Anasema mataifa wasiokubali, kinachokuja kuwatokea ni maangamizo. Yaani wale wasiokubali uongozi au tawala wa Mungu, kinachowatokea ni maangamizo kabisa, ni maangamizo kabisa, ni kuangamia kabisa. Jina la Yesu litusaidie, mkono wa Bwana utusaidie, Bwana Yesu atuongoze, Roho Mtakatifu atujaze tu. Angalia tena Isaya 59 mstari wa 7. Isaya 59:7. Isaya 59:7 anasema miguu yao hukimbilia mabaya Nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Ukiwa na mawazo yao. Kwa nini? Kwa sababu hawaongozwi na Mungu, hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Anasema mawazo yao ni mawazo ya uovu, hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana mawazo mabaya, na Roho Mtakatifu hawezi kumwacha mtu akaingia mabaya, ikiwa yeye ndio amepewa kumuongoza. Ikiwa tumemkubali atuongoze, anatulinda, anatuonya, anatufundisha, anatuzuia. Sasa na mawazo yetu yanakuwa safi. Tukishaongozwa na Roho Mtakatifu, mawazo mabaya yakai, lazima yakimbie. Sasa hapa anasema kuna watu ambao miguu yao ni kukimbilia mabaya. Kwa nini? Wamemkataa Bwana, wamekataa maongozi ya Roho Mtakatifu, na hivyo miguu yao na mawazo yao ni mabaya. Wako tayari kukimbilia kwenye ubaya kuliko kukimbilia wema. Ni watu wanaojiongoza. Neema ya Mungu itusaidie. Wewe ongozwa miguu yako, ongozwa na moyo wako pia, ujazwe na Roho Mtakatifu mwenyewe. Yako madhara makubwa, na shida ni hii inayokuja kutokea ni uharibifu utaonekana katika njia kuu zao, au katika njia zetu na katika mipaka yetu. Uharibifu utaonekana ikiwa tutamkataa Roho Mtakatifu, ikiwa tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema uharibifu utaonekana. Mstari wa 8 anasema njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika wao. Oh, ni mambo mabaya tu. Ukisoma hapo ni vibaya vinavyoelekeza hapo. Isaya 59 mstari huo nimesoma wa 7, wa 8, ukisoma hata wa 9. Ni shida tupu. Ni shida tupu, yani ni matatizo. Ongozwa na Roho Mtakatifu ufikie ushindi mzuri, baraka, umpendeze Yesu. Bwana Yesu akubariki, ukawe katika hivyo. Wiki ikawe njema ya kutafakari tena kwa upya kabisa namna ya kukubali kutawaliwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Inua mkono wako namna hii, sema: E Mungu Baba yangu, ninakushukuru kwa kunipenda. Asante Bwana Yesu, nimekukimbilia nisiaibike milele. Nimekuja kwako, niongoze, nifundishe, nijaze. Naomba rehema, naomba unirehemu, naomba uniguse. Gusa moyo wangu, gusa maisha yangu, gusa nafsi yangu, ikujue wewe tu, ikutumikie wewe tu. Nimekubali kuongozwa na wewe, ninakataa kuongozwa na mwili, nakataa kuongozwa na mawazo yangu mwenyewe. Naomba nitawale wewe, naomba nimiliki wewe, naomba nifunike damuni mwako, naomba niongoze, niwezeshe. Asante kwa uaminifu wako, Mungu wa rehema na neema. Ninaomba unijaze na Roho wako siku zote, saa zote, nisiingie katika uharibifu. Baba, naomba neema yako. Yesu Kristo, naomba nijaze na Roho wako saa zote, wakati wote. Wiki hii yote ikawe njema kwangu, ya baraka, ya mafanikio na ya ushindi tele, kwa jina la Yesu, amen. Damu ya Yesu ikuponye kabisa. Damu ya Yesu ikutie nguvu pale ulipokosa nguvu. Kama ni ugonjwa, ugonjwa uondoke. Kama ni roho za giza ziondoke kwa jina la Yesu. Kama ni matatizo na vifungo na vivunjike sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu akupe neema na rehema na fadhili zake. Ila wakati ukaendelee kumuona Bwana, ukaendelee kuziona nguvu zake na uweza wa jina la Yesu ukuwezeshe, tukawezeshwe sasa katika jina hilo. Fadhili zake ziwe nawe na rehema na neema katika jina la Yesu Kristo. Asifiwe Bwana na atukuzwe yeye aliyejaa neema na rehema, aliyejaa utukufu na nguvu, Baba yetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, amen. Ona raha nafsini mwako, mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji kunijaza wakati wote, nishibishe, niongoze. Haleluya. Karibu sana wakati mwingine, karibu pia kwenye TikTok Live wakati mwingi nakuwa nayo asubuhi saa 4, mchana, jioni, usiku saa 6 na hivyo, na wakati mwingine kuendelea. Karibu sana Karibu endelea kutuombea kwa huduma ya Nuru Ministry ya kwenda vijiji kwa vijiji. Tunaendelea kujiandaa kwa safari za sehemu mbalimbali ambako tutaenda kuhubiri. Karibu shiriki nasi, na wewe ni mmoja wapo unayetakiwa kushiriki kazi ya Bwana Yesu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Namba za simu utaziona hapo chini kwenye simu yako ambazo ni 0787 62 75 91 na 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom. Namba ya kwanza ni ya Airtel 0787 62 75 91. Ya pili ni 0762 282 439. Bwana akuinue upate kusimama imara kwa nguvu za Roho katika jina la Yesu. Nenda katika amani, furaha ya Bwana iwe nawe. Bwana Yesu akujaze neema. Amen.